Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi, Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati.
Salamu alaikum.
Wa alaykum salam.
Naitwa Amina Hassan Mbiku. Mimi mdogo wangu alikuwa ananipigia simu baada ya miezi 6.
Naam.
Mimi nilikuwa nampigia simu baada ya kutumia mafuta na maji, juzi ampigia simu saa 5 ya usiku.
Ndio. Allahu akbar. Oh, sema la ilaha illallah. La ilaha illallah. Mama anasema ndugu yake huyo alikuwa hana desturi.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi baada ya kunywa maji nilikuwa nasikia sehemu hii hapa ilikuwa imenibana toka muda mrefu.
Anasema sehemu ilikuwa inamuuma, ndio.
Kupumua ilikuwa napumua kwa shida, lakini nilipokunywa maji yale sehemu hii iliachia.
Alikuwa anapumua kwa shida.
Nashukuru.
Naitwa Fatuma Msoro. Nilikuwa naumwa sehemu hizi za kichwa hiki mpaka ubavu mpaka
Bibi alikuwa anaumwa kichwa na ubavu.
kitu kimenitembea, lakini nilipokunywa maji kidogo kimepungua.
Allah. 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 Sema la ilaha illallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, baada ya kutumia mafuta nilikuwa na uvimbe upande wa maziwa juu.
Ndio. Ulikuwa na vimbe upande wa maziwa. Sawa.
Namshukuru Mwenyezi Mungu uvimbe umepotea, alafu na riziki imefunguka.
Naam. Wa alaykum salam wa rahmatullah.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu na nashukuru mashehe wangu.
Naam, baada
Mimi nilikuwa kuanzia saa 8 silali,
kuanzia saa 8 halali.
silali kabisa mpaka asubuhi, silali, sina usingizi.
Allahu akbar. Hakika. Ndio, lakini baada ya kutumia maji au mafuta
Baada ya kutumia maji ya mafuta, namshukuru Mwenyezi Mungu, usingizi ninaupata.
ndio usingizi unapata. Unalala vizuri kabisa.
Jana baada ya kutumia maji, shehe alisema tupakae usiku. Kwa hiyo akaja mtu mbaya akaniambia, je, unanuka unanuka, sikutaki tena.
Naam. Sema la ilaha illallah. La ilaha illallah.
Nilitoka nilipochukua maji siku ya kwanza nikaitwa, nikaitika, na wakati nilikuwa sisikii kama naitwa.
Ndio. Ndio.
Siku ya pili nikakabwa shingoni mpaka nikaamka nikaswali.
Allah. Subhanallah.
Siku ya tatu jana kimetoka kitu kizito mpaka bati imeng'oka.
Ya salam. Allahu akbar.
Nikamwambia mume wangu sikiliza, akasikiliza akaniambia nini, mimi nikamwambia hata mimi sijui.
Allah.
Kwa hiyo hata sijui kitu gani kilikuwepo na kikaondoka jana.
Allah.
Salamu alaikum.
Wa alaykum salam.
Mie baada ya kunywa mafuta usiku nimeota kuna mwanaume anakuja ananichoma katika makalio sindano 2.
Allah.
Alafu akiniambia nauza sindano 2 na redio.
La haula la quwwata illa billah.
إلا بالله العلي العظيم.
Anasema ameota mwanamume anakuja anamchoma sindano.
Na asubuhi nilikuwa nasikia maumivu kabisa.
Ndio. Baada ya kutumia mafuta.
Ndio walipokuja akanichoma sindano na asubuhi nikasikia maumivu kabisa.
Ndio. Subhanallah. Sema la ilaha illallah.
Naota yote.
Ulikuwa unaota.
Nilikuwa naota kama na
Na hizo sindano ulikuwa unachomwa siku zote.
ndiyo, na nilikuwa naota kama nafukiwa na nikikaribia kuzama nastuka.
Ndio. Kwa hiyo hayo maumivu mpaka sasa unasikia wamepotea.
Siyasikii tena.
Takbir.
Leo mchana akaingia mbwa chooni kwangu,
Allah.
na amekataa kuondoka, nimemwacha
Mama yangu usiendelee, huyo mbwa alikuwa na rangi gani?
mbwa kama rangi nyeusi nyeusi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ile tukio Sheikh amenisimulia. Wallah, amenipigia simu. Ananiambia wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asalamu alaikum. Mimi badala ya kutumia mafuta mida kama ya saa 5 nikachanja chale miguuni,
Ndio. Allahu akbar. La ilaha illallah.
niko macho kabisa, nimeona
Ya salam. Ya salam.
mchana tena leo ukaja vitu vikanibana kwenye kifua,
Ndio. Allah.
wakaniletea na mapaka,
Ndio. Subhanallah.
wamebeba vitambaa vyekundu, wakaja kunikaba kichwa.
La haula la haula la quwwata illa billah. Baada ya hiyo hali kutokea, mwili wako umeuonaje?
Naona mwepesi.
Mwili umeuona mwepesi.
Ndio.
Takbir. Wa alaykum salam.
Na mambo matatu nimetumia mafuta, mambo matatu yamenitokea.
Ndio.
La kwanza kabisa, mwanangu watatu alikuwa anipigii simu.
Mwanawe watatu alikuwa mpigie simu, sawa?
Siku ya juzi kapiga kwa kurudia, nilishangaa.
Ndio. Allahu akbar.
Pili, nikaona mwili wangu mwepesi.
Ndio.
Mpaka sasa hivi siku hiyo nilikuwa ambao sijalala kabla sijaja huku, yaani naona kaa kunguni ananiuma, lakini nilivyorudi nimeweka sijaona kunguni mpaka leo.
Ndio. Ndio. Takbir.
Kwa jina naitwa Hadija Kasimu.
Naam.
Nilikuwa na bana na nyonga na kiuno na miguu yangu ikawa inabana, hata kutembea siwezi. Lakini tangu nimetumia mafuta mwili wangu sasa hivi mwepesi.
Allah. Ndio.
Nilipanda gari nimeshuka mwenyewe, nimeruka kama msichana.
Takbir. Allahu akbar.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Mie na matatizo ya tumbo, upande wa kushoto umevimba, upande wa kulia umevimba, na tumboni kuna kitu kinanitembea.
Ndio. Wamevimba.
Baada ya kunywa maji jana, naona hizi hali zote zimekata, uvimbe umepungua.
Sema la ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. La ilaha illa Allah. Mama zangu, tazama huyu dada ana mtoto mdogo.
Ila baada ya kulala usiku ukanijia na ugeni ambao naelekezwa, nimewekwa kwenye kundi la wanawake wenzangu, tuko watu wengi, kuna kazi za kubeba mawe, unanyanyua mawe.
Subhanallah. Naam. Ndio. Ndio. Ndio.
Sasa wenzangu wanabeba mawe kwa kasi sana, wale kutoa mizigo, mimi ni jiwe moja kuliinua na kwa shida, yaani kila nikishika naanguka, kila nikishika naanguka.
Ndio. La ilaha illallah.
Mwisho nikaambiwa wewe hauna nguvu za kuwazidi wale.
Sema la ilaha illa Allah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Kwa jina naitwa Asha Mohamed. Mie nilikuwa na kawaida usiku kuota nanyonyesha, nabeba watoto, muda mwingine mapacha, lakini kuanzia tangu nimekuja kwenye dua hili nimetumia haya maji meupe na dua nilizopata.
Allah. Allah. Ndio.
Juzi nimemuota mtu ambaye namfahamu kambeba mtoto mmoja.
Allah. Ndio.
Mimi nilimchukua mtoto akaniambia nipe, nikampa, akamchukua yeye. Wawili wale, kuna watoto wawili walikuwa, kuna watoto walikuwa wanacheza cheza, wawili waliingia kisimani na pembeni kulikuwa kuna mtoto mwingine kaa nyamavu.
Ndio.
Kwa hiyo wale watoto walioingia kisimani, nikawa kuna watu wanapita wanaume, nikawaambia jamani, njooni mwatoe hao watoto.
Allah. Ndio.
Lakini wale watu wakasema sawa, lakini sijajua kama hawakuwatoa kisimani, walikuwa wamo kwenye kisima.
Sema la ilaha illallah. La ilaha illallah. Mama yangu.
Siwezi kupandisha mlima, nikipandisha mlima miguu ilikuwa inaniuma sana, lakini tangu nimeanza kupata dua, yani natembea mlima ule wa pale, kupandisha juu kwenda kama unaenda kwa mbiko, napandisha kama vile sipandishi mlima kwa kweli.
Ndio.
Naenda
Sema la ilaha illallah. La ilaha illallah. Sema la ilaha illallah. La ilaha illallah. Alikuwa hana uwezo.
siku niliombewa dua na shehe, aliponiombea dua basi usiku kucha sikulala, moyo ulikuwa unalipuka sana sana mpaka nakuja huko, yaani nikikumbuka neno la kusema kuja huko, moyo wangu unapiga sana.
Allah. Allah. Moyo unalipuka. Ya salam. Ya salam. Allahu akbar. Hizi ni dalili ambazo
Naishi hapa Chaboko. Kwa kweli kuna nyumba ambayo naokaa nilikuta tu imeshajengwa, nimeinunua tu, lakini toka nilipokuwa nikiishi, yani kuna mchanga kidogo dogo inamwagika chwa, yani inasambaratika, inasambaratika najiachia.
wachawi hao, wachawi wakubwa.
Alafu kuna muda saa 7 usiku naweza nikalala nikashtuka kama naota, lakini kuna jiwe kubwa linapiga kama jiwe, linapiga kuu kama jiwe, lakini sioni cha jiwe, sioni cha nini.
Allah. Allah.
Na nikiangalia sehemu iliyopiga basi iko vizuri tu.
Allah.
Na vile vile jana nilipokunywa nani maji haya ya dua niliponunua nikanywa.
Allah. Maji. Ndio. Ndio.
Leo namsindikiza mwanangu kwenda shule, alfajiri mida ya swala inaswaliwa, natoka nje nimsindikize mwanangu kwa sababu anasoma Mbagala kwenda kwa mguu huwa na vizia wenzake wakipita waende nao.
Ndio. Sawa.
Natoka nje ya geti nimemkuta paka amekaa, yaani sio kama naoteshwa, paka amekaa live kabisa, mweusi ana mabaka meupe.
Subhanallah. Umeona live kabisa paka amekaa. Inna lillahi.
Na kama muongo nanyosha kidole shahada
Subhanallah. Mama, inatosha, inatosha, inatosha. Wallahi anathibitisha, anathibitisha.
kamkimbiza mwanangu, akasema mama atakurukia. Nikasema namkimbiza, nikamwomba Mwenyezi Mungu nikamkimbiza, akawa akifika mbele anasimama kama kimshale, yaani anasimama ananiangalia na macho yake.
Sawa. Allah. Subhanallah.
Kila nikimfukuza anageuka nyuma, utasema kama anataka kushika kiuno,
Allah. La ilaha illallah.
yaani kama anataka kushika kiuno mwenyewe kimshale, alafu ananiangalia kuu usoni.
Subhanallah.
Nikamrushia jiwe, nikamwomba Mungu, akakimbia akaondoka, na sisi ndio tukafungua geti tukapita zetu tukaondoka.
Ndio.
Tena nilikuwa nimezuia sehemu ya geti ili ifungue nitoke. Unaona?
Allah. Sema la ilaha illallah.
Kajaliwa karama na Ilahi Mola jalia, dua zake akisoma Allah anazipokea. Kwa pamoja Allahumma takabbal dua, ni Sharifu Firdausi Allah amjaze kheri. Naitwa Fumao Mshairi, natazama Firdaus TV na kusihi na wewe kutazama Firdaus TV. Wakati wa Mwenyezi Mungu ndio wakati sahihi. Keep watching Firdaus TV.
Unatazama Firdaus TV, Firdaus TV, wakati wa Mungu, wakati wa Mungu ndio wakati sahihi.